Wao ni miongoni mwa watu ambao kuna share kwa Yanga na kwao, yaani mtu na mdogo wake, kilichotokea hapa.
Alafu Ismail, mara ya pili sasa unanioji katika mwenendo huo. Mimi siko sawa na hao mashabiki unawahoji. Alafu mimi sijakaa kishabiki kihivyo sana, umeelewa? Mimi nimekuja kuangalia mpira, nimeangalia namna ambavyo Singida wamecheza na sisi tumecheza. Matokeo umeyaona, kwa sababu mwisho wa siku ulikuwa unaona mazingira yalikuwa magumu mpaka tunashikilia roho mwisho mwisho tukafikira pengine labda ngoma ingetoka suluhu. Kwa hiyo hao wanaozungumza hivyo ukiwahoji hoji katika mlengo huu, ukinioji mimi ni hoji kimpira. Yaani usikinioji katika kwamba wamesemaje wa mashabiki. Mimi nachokizungumza kwamba nimeangalia namna tulivyocheza, nimewaangalia Singida walivyocheza, mechi ilikuwa ngumu, lakini kwa sababu Yanga ni timu kubwa tumepata tulichokipata.
Mmepoteza pia leo clean sheet. Hili sasa, kama wewe mtu wa mpira, sijiweke kishabiki, kama mchambuzi ambaye unachambuaga mpira, imekuwa kwa nini imekuwa ngumu kwa Young Africans kupata clean sheet katika mechi hivi za karibuni?
Sasa mimi siwezi hiyo pia kulizungumza kwamba kwa nini tunakosa clean sheet, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo Singida wamecheza, unajue kwenye mpira ili uweze kufungwa au kushinda manake lazima mtu afanye makosa. Kwa hiyo tulifanya kosa, maana wenzetu wamefanya makosa mawili na sisi tumewaadhibu. Tumefanya kosa moja ndio kama vile tumeadhibiwa, lakini sijui kwa nini kwenye hizi game mbili tatu hizi tunakuwa pengine tunaruhusu magoli. Mimi sijajua kwa nini, lakini mimi naona ni football. Sio kulaumu mtu kufanyaje, ni football, ni makosa ya kiulinzi yamefanyika na ndio maana wamepata goli wale.
Hii si mbaya sasa.
Kwenye nini? Kwenye hii michuano sasa hivi kwa maana ya hii ligi tunachokiangalia ni pointi tatu muhimu ambazo tayari sisi tushazipata. Swala la nani kapata goli, nani kapata goli, sidhani kama ni jambo la msingi sana. Tunachoangalia kwamba tunashinda, kwa sababu sasa hivi race hii ilipo, manake ya Simba ana michezo miwili ambayo hajacheza. Akicheza yote miwili afu akashinda, manake atakuwa bado kwenye ile gap la pointi moja anayo. Kwa hiyo tunachotakiwa sisi tuwe tunashinda kila game. Sio tuangalie kwamba tumeshinda kwa magoli mangapi. Swala sasa hivi ya kuangalia magoli mengi nini na nini, tunachoangalia ni pointi tatu ambazo ni muhimu tumezipata, tunashukuru.
Kuna msimu mmoja Simba Sports Club alishindwa kuchukua kikombe kwa sababu ya kuwa na magoli machache kudhidi ya Young Africans. Nakumbuka mechi ya mwisho alicheza dhidi ambao alitakiwa apate magoli 13. Hulioni pia hili mwishoni mwa msimu na Bimeja
Sijui kama una takwimu nzuri sana mpaka sasa hivi Yanga ndio wanaongoza kwa magoli mengi, umeelewa?
kwa magoli?
Sasa unapozungumza kwa tuna magoli machache ni mechi hii, na si kila mechi utafunga magoli mengi. Na kwa mfano leo hii tungekuwa tumefunga idadi kubwa ya magoli. Hii swali la kwanza kuniuliza kwamba si tuna undugu na Singida, maanake lingekuwa lina mata sana. Nadhani game imeonekana, tumecheza vizuri na wamecheza vizuri, tumepata ushindi, tunashukuru Mungu. Lakini swala la kusema kwamba kila mechi tutashinda kwa magoli mengi, hakuna guarantee hiyo kwenye mpira. Huwezi ukacheza mpira, lazima uwe na adabu yake.
Stephane Aziz Ki, man of the match leo, umeridhishwa na namna ya uchezaji wake kwenye hii mechi? Wapo ambao walitoa maneno juu yake, pengine ameanza kupotea.
Sasa mimi hapa huwa nazingatia kile ambacho kinafanyiwa uchaguzi. Kama wenyewe walioangalia, kuna vigezo wameviangalia kusema kwamba ni mchezaji bora, mimi nani nibishe? Mimi siwezi kubisha kitu kama hiko. Umeelewa? Kwamba kusema kwamba yeye sio man of the match. Aziz Ki ni mchezaji mzuri na mchezaji bora. Yaani sio tu kwa mechi ya leo, ni mchezaji bora muda wote. Labda kuna wakati upepo unakuwa haukai vizuri, lakini bado mimi nakubali kwamba ni mchezaji bora na ni mchezaji mzuri sana.
Clement Mzize anafikisha magoli 10, anasumbua pale juu. Huyu kijana alipitia nyakati ngumu za pengine kusema kwa sana kwamba si bora. Tuanze kuzungumza yeye na tuanze kuzungumza namna ambavyo anaweza kuchukua nafasi bora, kiatu bora cha ufungaji. Clement Mzize kuna namna anatakiwa atukuzwe na Watanzania, namna ambavyo anajipambania na kwenda kuendelea kuwa bora.
Of course yes. Yaani ni jambo ambalo kuna wakati wenzetu Uingereza wametuzidi sana. Wanapenda sana kutukuza vya kwao, lakini sisi mara nyingi tena tunapenda kutukuza. Kwa mfano haya magoli angekuwa amefunga mtu mwingine, yani mgeni, maana tayari angetukuzwa sana. Kiukweli Mzize anachokifanya, umri wake na namna ambavyo ni Mtanzania anafanya vitu vizuri, anatakiwa apewe sifa zake za kutosha sana. Anatakiwa apewe sifa za kutosha kwa sababu ni mfungaji ambaye mimi binafsi sikutegemea hichi ambacho anachokitoa sasa hivi. Sikutegemea magoli ambayo anayafunga, kwa sababu ukiangalia kwa namba ambayo anaocheza ni anatokea pembeni. Umeelewa? Dube ndo anatakiwa yani kwenye namba anatakiwa yeye ndo anafunga magoli mengi. Lakini ukiangalia namba za wachezaji wa Yanga karibia wote waliokuwa pale mbele wote wanafunga vizuri. Ni kwa sababu ya namna ambavyo timu imeandaliwa na namna timu ambavyo iko bora. Si kwamba Mzize peke yake, ukimwangalia Pacome, Mzize, Aziz Ki, ana Dube, wote wana magoli ya kutosha sana kiasi kwamba haya magoli unayoona mengi ni kwa sababu ya safu ya ushambuliaji wa wachezaji ambao nimekutajia.
Miongoni mwa msimu ambayo pengine mastreka wamekuwa hawana magoli mengi mpaka sasa ni huu. Unaweza kumshuhudia Mzize akiwa mfungaji bora, akiwa anaendelea hivi hivi na hii performance yake ya kufunga.
Mzize kuwa mfungaji bora itakuwa ni bonus kwa sababu yeye kwa nafasi anayocheza maana anatokea pembeni. Yani Tunaamini na mimi binafsi naamini kwamba nafasi ya ufungaji inatakiwa Dube, umeelewa? Ikitokea Mzize anafunga kwa sababu anapata nafasi, lakini Dube ndio namba 9 ambaye anatakiwa yeye apate kiatu cha ufungaji bora. Ikitokea Mzize amepata hivyo sio mbaya, kwa sababu wote bado ni mchezaji wa Yanga na bado tutaendelea kujivunia kwa sababu ni mchezaji mzuri na kila mechi unaona namna anavyoonyesha.
Aliwahi kusema Jonathan Sowah Yanga ni nyumbani, pengine anaweza kwenda kucheza Young Africans akihitajika, na alimzungumza sana Engineer Hersi. Kwa kumalizia malizia, akija Young Africans Jonathan Sowah kuna kitu ataongeza kama mtu wa mpira na vimeli?
Hakuna mchezaji ambaye hawezi kwenda kusema akaongeza jambo. Ni mchezaji mzuri, naona namna alivyocheza leo katuadhibu kama sijakosea. Umeelewa? Lakini kwa mfano asingefunga, maneno yangetoka kwamba ni mchezaji ambaye kwa sababu kasema yeye anaipenda Yanga na anamkubali Engineer Hersi, yangetokea maneno mengine. Lakini leo kwa sababu amepata goli, huwezi hilo ukalizungumza, na hata swali hilo nadhani mwenyewe umelikwepesha. Kwa mfano leo angecheza chini ya kiwango, wewe ungeuliza hivyo, mbona Sowah hajafunga? Lakini ameonyesha kwamba ana kiwango kizuri na mchezaji mzuri. Kama Yanga tuna nili uongozi utaona kwamba.